Karibuni tena nyote kwa kipindi yetu ya leo. Nitakuwa tena nikijibu maswali ya Biblia, yale ambayo yanaonekana ni kama Mkristo anaweza akapoteza wokovu, na niko na mgeni ambaye atauliza swali lake, alafu na mimi nitajibu, sababu mara nyingi shida haipatikani kwa maandiko, lakini shida ni vile tunavyoelewa. Na kwa hiyo basi nitamkaribisha, nitaweka swali lake hapa, alafu mimi nitajibu baadaye. Tusikie vile anavyouliza swali kuhusu wokovu. Karibu.
Sio tu anayeamini. Yakobo anasema, ndugu zangu, tusio wasikilizaji wa neno tu bila kufanya. Lazima tunapolisikia neno tulizingatie, tulitii hilo neno. Tukiwa watu wa kusikia neno na kuachana nao, tutakuwa sawa na watu wanaojiangalia kwenye kioo. Maana mtu akijiangalia kwenye kioo alafu anaenda zake, baadaye anajisahau jinsi alivyo. Tusiwe hivyo. Kwa hiyo katika kujengwa ndani ya Kristo ni kujengwa katika mafunuo tuliyofunuliwa kwamba yeye ndiye Kristo mwana wa Mungu. Maana inasema ukiamini kwa moyo wako na kukiri kwa kinywa chako kwamba Kristo ni mwana wa Mungu, hutaokoka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo katika kuamini unaokoka, unaanza kujengwa ndani ya Yesu. Lakini ili sasa nyumba yako, ule ujenzi wenyewe, ile imani, maana hii nyumba ni kama mfano wa imani. Ili imani yako ikomae, izingatie, yani ikue ngangari, nganga nganga, ikue yani imekomaa. Lazima usiwe mtu wa kusikia neno. Unapoondoka unakuja unasema Mungu anaangalia moyo. Mungu anaangalia moyo. Unajua wanadamu mnasema sana kila kitu dhambi. Oh, wakati mwingine tunaishi hii ni mila, tunacheza kadiri na mila, tunakaa kama mila, mnatuletea mila mila, hizo zote mmekuwa dhambi. Usiwe mtu wa namna hiyo. Maadamu neno limekukataza, achana na hicho kitu. Kwa sababu gani? Kuna watu wanaaminishwa kwamba ukishaokoka wewe, ukishamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi wewe unaenda mbinguni, na hata ukifanya dhambi unafanya nje, unafanya ndani ya nje ya mwili. Kwa hiyo hizo dhambi zote hauwezi zikakutenga na Mungu. Ila dhambi moja tu ya kukufuru Roho Mtakatifu ndio ya kutenga na Mungu. Lakini wanashindwa kuelewa dhambi ni nini? Ni kutokutii. Kitu dhambi ni kutokutii. Kukufuru Roho Mtakatifu ni kutokumtii unapomkataa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo dhambi ni kutokutii. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Waebrania inatuambia kwamba mtu amekwisha kuonja karama za Roho na vipawa vya Roho na kujua habari za imani na neno lile neno nzuri na nguvu ya ulimwengu ujao, alafu akaachana na imani, mtu huyo hauwezekani yeye kuokoka. Kwa hiyo inawezekana ukawa ndani ya Kristo ukaachana, ukakosa kutii, ukaachana na imani. Haiwezekani kuokoka. Hapo ndio umepotea kabisa. Bwana asifiwe sana. Na unaweza ukapotea kwa sababu haukujijenga katika mwamba ambao ni Kristo. Unaweza ukaanguka kwa sababu haukujijenga katika mwamba ambao ni Kristo. Bwana asifiwe sana. Unaona, katika dunia tunayoishi sasa hivi watu wengi wanagombana, nikiwa namaanisha wachungaji wa Kristo. Wakristo wengi wanagombana, wenye mataasisi haya tunayoita madhehebu. Wengi wanakwaruzana, wanagombana. Wameanzisha dhehebu wao, wamegombana, wakagawanyika, huyu akaanzisha hivi, huyu akaanzisha hivi, huyu akakuwa bishop huku, huyu naye bishop huku.
Watu wanasozana.
Amen, amen. Nawaza sisi sote tumesikia vile ndugu yangu ameongea. Kama vile nilivyowaambia, kwa imani ya Kikristo kuna kundi mbili. Kuna wale ambao wanaamini ukiokolewa wokovu wako unadumu milele, na kuna wengine wanaamini ukiokolewa unaweza ukapoteza hiyo wokovu. Na hii ni Bible verse moja ambao wengi wanakuwa wanatumia kuonesha kwamba Mkristo anaweza akapoteza wokovu, wakitumia hiyo kitabu ya Waebrania sura yake ya 6 mstari wa 4 mpaka 6. Na napenda kusema kwamba wakati tunasoma Biblia, it's always good to rightly divide the word of truth. It's good to rightly divide and let the scripture interpret the scripture. Sababu vile Mungu ameweka neno lake kwa Biblia, kuna siri fulani. Kuna mambo ambayo yameandika hapa, alafu ili ya kuyaelewa vizuri unasoma mahali ingine. Hapana mawazo yetu wala conviction zetu ndio zitakuwa zinafafanua Biblia. Tukiongea kwanza kuhusu kitabu ya Waebrania, hapo tunaona vile imeandikwa kwa Waebrania. Kama mimi naweza kukuuliza wewe ndugu yangu leo, wewe ni Mwebrania? Jibu ni hapana. Na hiyo sasa inatuleta kwa huyo ndugu ambaye umeongea, Yakobo. Yakobo ndiyo, Yakobo amesema tusiwe watu wa kusikia tu, bali yale ambayo tunasikia tuyafanye kwa matendo. Mimi niko sawa na hiyo andiko. Kama vile Wakristo ni vizuri tuishi tukifanya matendo mazuri. Sasa haijakuwa bado ile matendo ya sheria ndio wanatuambia kupitia hiyo matendo ndio mtaokolewa. Hapana, kuna matendo ya upendo ndiyo Wakristo wanahitajika kutenda. Na kwa kuelewa vizuri, ukisoma hiyo amri kwa kitabu ya Yakobo, ukianza hapo mwanzo, ukirudi nyuma uende kukuta hapo hapo mwanzo kabisa Yakobo 1:1, unakuta anakuambia yeye ametumwa. Yaani injili ambayo yeye alikuwa anahubiri ni kwa kabila 12 ya Waisraeli. Wewe nikikuuliza kwa hizo kabila 12, wewe uko wapi? Hakuna. Sasa ni vizuri tuwe tuna rightly divide the word of truth. Not everything that is found in the Bible imeandikwa kwako wewe. Kuna mambo ambayo imeandikwa kwa watu wengine, alafu sisi watu wa mataifa tunajifunza kidogo kupitia yale. Si kwamba ni yetu, hapana. Tunaangalia kwa hii dispensation Mungu alideal na watu hivi, lakini haijamaanisha vile Mungu alideal na watu kwa hiyo dispensation ya wakati wa Noah ndio vile atadeal na watu kwa hii dispensation, akitufanya sisi wote tutegemee kuingia ndani ya hiyo boat ya Noah. Boti ambayo tuko nayo saizi ni Yesu Kristo. Safina ambayo tunaingia ndani saizi ni safina ya kiroho ambayo ni Yesu Kristo. Na wakati unaingia ndani ya safina, Biblia inatuambia kwamba ni Mungu ndiye alifunga mlango wa safina. Inamaanisha ukiingia ndani ya safina hautoki. Neno la Mungu. Yesu ndiyo sababu inasema kama ilivyokuwa wakati wa Noa ndio itakayokuwa wakati wa siku za mwisho. Sasa Yesu ndiye safina ya wakati wa mwisho. Ukiingia ndani ya safina, Biblia inatuambia ni Mungu amefunga, sababu hata Noa ambaye alikuwa ndani ya safina hakuwa na uwezo wa kutoka humo mpaka alipofika mahali anakwenda. Ni Yesu, ni Mungu ndiye anakulinda ukiokoka. Ukiwa ndani yake hautoke. Mungu anakufungia hapo.
Kuongea mambo ya safina, tukiangalia hata wale wanyama ambao waliingia, sio Noa alienda kuwatafuta. Yesu anasema hakuna aliyekuja kwangu kama Baba hajamvuta kwangu. Au wanyama ni Mungu alikuwa anawavuta wenyewe mwenyewe, wanakuja wenyewe, wanaingia. Na alikuwa amepanga kila mnyama nafasi yake. Yaani safina ilikuwa imejengwa, inajua kutaingia manyama fulani, watu fulani, na hakuna zaidi ya hapo. Mungu alikuwa ametayarisha yote kabla hata dunia kuumbwa. Sasa kama wewe uliandikwa utaingia ndani ya safina, Mungu atafunga hiyo mlango na wewe hauwezi kutoka. Wakati tunasoma Yakobo, tunaelewa alikuwa analeta ujumbe wake kwa watu wa Wayahudi. Na ukiangalia kwanza Yakobo, ukisoma katika kitabu ya Matendo ya Mitume sura yake ya 15, tunaona vile wakati kuna watu fulani ambao walijiingiza kuja kuambia watu mufate sheria, kama hamtahiriwe hamutapata wokovu. Alafu wa mitume wakakusanyika, na wakati walikusanyika, Yakobo huyo ambao unaongea Yakobo alisema, imependezwa na mimi kwamba tusiwaweke mizigo. Hata ni Petro ndio alisema imependezwa na Roho Mtakatifu kwamba tusiwaweke mizigo watu wa mataifa, tusiwaweke mizigo ambayo sisi na wababu zetu tumeshindwa kuyabeba, kwa kuwa sisi sote tumeokolewa kwa imani. Mungu hajafanya discrimination, ametuokoa sisi kwa imani kama alivyowaokoa wao pia. Si kwa matendo, si kwa kufuata sheria, sisi sote tumeokolewa ni kwa imani. Kisha Yakobo akaongea nyuma akasema, basi mimi ninaamua hao watu wa mataifa tuwaambie tu wajitenge na chakula kiliotolewa kwa sanamu, wajitenge na chakula ambayo mnyama ambayo aliuawa alikuwa stengo, wajitenge na damu na vitu kama hivyo. Wakifanya hayo watakuwa sawa. Vitu tu hivi vinne, hawakutaja sadaka, hawakutaja zaka, hawakutaja sabato, hawakutaja sijui mambo mengine. Walisema watu wa mataifa. Mimi na wewe tuko watu wa mataifa. Tuelewe ujumbe wetu ambao unakuja kwetu ili itusaidie kuelewa maandiko, kama vile inaandikwa katika 2 Timothy 2:15. Inasema we have to rightly divide the word of truth. Anyways, hapo tunamaliza kuongea nani Yakobo. Basi na kupitia haya, mimi kuna andiko ambalo mimi linakuwa linaniambia kwamba Mkristo hawezi kuwezi kupoteza wokovu. Tunasoma katika kitabu ya Yohana sura yake ya 5 mstari wa 24. Inasema, Yesu akasema, amin amin nawaambia, yeye asikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenituma ana uzima wa milele. Haji katika hukumu, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Haleluya. Mimi naamini kwamba Mungu huyu aliyetoa ahadi hii, kabla hajaitoa alihesabu idadi ya pumzi, idadi ya hatua, idadi ya kilomita, idadi ya siku, dakika na saa, miezi na miaka nitakayokaa duniani kabla sijaondoka ulimwenguni. Alipanga kila kitu kwa usahihi na akanipa uzima wa milele. Ni kitu ambao nimeisha pewa hiyo uzima wa milele. Na ni kwa msingi huyu ndiyo kwa maana mimi ninaamini kwamba Mungu ni mwenye uwezo wote, anajua mwanzo na mwisho tangu milele, na hakuna kitu Na hakuna kitu ambacho kinaweza kikampita. Naweza sema Swahili gani hapo? Kumponyoka. Mimi ninaamini kwamba neno lake Mungu ni kweli. Ile ambayo Yesu amesema, ile itatimia. Mkristo hapotezi wokovu. Sasa tusikilize, tusome hiyo kitabu ya Waebrania ambayo mwalimu wetu alikuwa akiongelea. Waebrania 6 mstari wa 4 mpaka 6. Maana haiwezekani wale waliokwisha kuangaziwa wakaonja kipawa cha mbinguni, wakashiriki Roho Mtakatifu, wakaonja neno njema la Mungu na nguvu za dunia ijayo, kisha wakaanguka, wakarejeshwa tena hata kutubu, kwa kuwa wao kwao wamsulubisha tena mwana wa Mungu na kumwaibisha hadharani. Tasoma hapo juu kidogo, inasema maana nchi ikinyeshwa na mvua inayoinyeshea na ikizaa mboga zinazofaa kwa wale ambao kwa ajili yao inalimiwa, hushiriki baraka ya Mungu. Bali ikizaa miiba na magugu, hukataliwa, iko karibu kulaaniwa, na mwisho wake ni kuteketezwa. Amina. Sasa wakati tunasoma Biblia, Mungu ametupatia neema ya kuweza kuelewa maandiko. Kuna mambo mengi katika kifungo hiki ambayo nitayachukua kwa ajili ya kuelewa yale ambayo Mungu anatuambia. Maandiko yanazungumza kuhusu nchi, nyasi inayoota, na juu ya kidogo yanazungumza juu ya watu wanayosulubisha mwana wa Mungu kwa upande wao. Unajua, mimi sio Mkristo wa leo. Sisi sote kuna wakati fulani huko, wakati ambao zimepita, tulipitia katika madhehebu mbalimbali. Na wakati tulikuwa tukisoma kifungo na ambayo tunasoma ambayo inakutanana na yale maneno ambayo imekaa kwa kichwa chetu, hatusemi tena kilichoandikwa, bali tunasema kile tunachofikiria. Tumepitia huko sisi sote. Kuna wakati utasoma tu Biblia, lakini kuliko utafakari vizuri, unakamata yale ambayo umesikia kitambo ndio ambao unaweka hapo. Sasa maneno yote ambayo ilikuwa imeandikwa au yaone. Lakini kwa neema ya Mungu, Bwana alipotutembelea na akatupatia injili ya kweli, tukaiamini kwa msukumo wa Roho wake Mtakatifu, mambo haya madogo madogo yana muhimu sana wakati tunasoma Biblia. Hapana tu kusoma haraka haraka kisha unapita. Ni lazima ku break down kila neno ambayo unasikia. Na sasa naomba turudie tena kidogo ili tuelewe. Ninaanzia hapo kwa maana inasema, maana haiwezekani wale waliokwisha kuanguka. Hapo ndio nitaanzia. Niyo sehemu waliokwisha kuanguka. Tuchukue neno hili kuanguka. Ni kweli. Kwa sasa, nitaanza na neno kuangaziwa. Hapo kuanguka ilikuwa hapo. Pengine naweza kurudi hapa. Naanza kwanza kuangaziwa. Kuangaziwa. Ni kweli sisi sote tuko chini ya mwanga. Lakini kuangaziwa na kuwa nuru ni vitu viwili ambavyo viko tofauti. Kwa Mkristo, kwa mwenye haki, mtu mwenye haki wa Mungu, kwa mbegu ya Mungu, Safari haikomi kwa kuangaziwa tu. Sasa maneno haya yote nitayachukua hatua kwa hatua kulingana na tafsiri ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na hiyo itatusaidia kuelewa kifungo hiki kinazungumziwa kuhusu watoto wa Mungu waliopokea wokovu kisha wakapoteza, ama ni watu ambao walikuwa tu ndani ya nuru lakini hawakupata hiyo nuru kuishi ndani mwao. Na ukitizama vizuri, wakati mtumishi alikuwa akizungumza kuhusu hii jambo, alisoma kifungo hiki, neno wokovu halijatajwa hapo, wala kupokea uzima wa milele hayuko hapo. Basi nilikuwa nasema nitataka kuanza kuhusu waliangaziwa. Nitasoma: waliokuwa washiriki wa Roho Mtakatifu wakaonja neno njema la Mungu na nguvu za dunia ijayo, kisha wakaanguka. Kwanza, hawa watu sio wenye haki, ndio kwa maana walianguka. Kwa maana Paulo sio mtu ambaye alikuwa hana elimu, hana what's the word? Hana wisdom, hekima ya kusema kwamba Wakristo walikuwa wamepokea wokovu kisha tena wakaanguka. Paulo alikuwa anaelewa maandiko. Ukisoma katika kitabu ya Mithali sura yake ya 24 mstari wa 16 imesema, maana mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena, bali waovu huanguka katika ubaya. Hapo ndipo kuna tofauti. Katika kitabu ya Waebrania imeandikwa kwamba walianguka mara moja tu na hawakuweza kufanyiwa upya tena, lakini mwenye haki yeye huanguka mara saba na huinuka tena. Hapo ndipo tunapata tofauti wakati tunasoma, tunaangalia mwenye haki anaweza akaanguka na asiweze kusimama. Hapana, Biblia inatuambia mwenye haki anaanguka mara saba na anapata kusimama tena. Basi tunatambua mwenye haki vipi? Wakati anaanguka na anapata nguvu ya kusimama. Yule ambaye ameanguka na akashindwa kusimama, huyo hajaokolewa bado, huyo hayuko mwenye haki. Maandiko yanatuambia ni nani atakayemfundisha maarifa? Na ni nani atakayemfanya kuelewa mafundisho? Anasema wale tu waliopumzika kwenye maziwa, waliotolewa kwenye matiti. Maandiko ni ya watu ambao wako mature, watu ambao wametoka kukunywa haya maziwa madogo madogo, wangali kwenye matiti. Mstari wake wa 10 nasema, kwa maana amri lazima iwe juu ya amri, amri juu ya amri, mstari juu ya mstari, mstari juu ya mstari, hapa kidogo, pale kidogo, hapa kidogo, pale kidogo. Tunasoma hiyo katika kitabu ya Isaya sura ya 28 mstari wa 9 mpaka 10. Hivyo ndivyo tunajifunza namna ya ku rightly divide the word of truth. Hapa kidogo, pale kidogo. Yale ambayo unapata hapa unayaangalia, Biblia yenyewe inajitafsiri. Tusiweke mawazo yetu, tusiongeze kwa yale ambayo Mungu ameweka hapo. Na ndio kwa maana wakati, acha nisome maandiko. Mimi napenda kusema maandiko sana kuliko kusema mawazo yangu. Tunapokuambia mambo haya, hatutumii maneno yanayotokana na hekima ya binadamu. Badala yake tunazungumza maneno yaliyopewa na Roho Mtakatifu, tukitumia maneno ya Roho kueleza kweli za kiroho.
Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13. Tukitumia maneno ya Roho kueleza kweli ya Roho, hatuinterpret Biblia kwa mawazo yetu, tunainterpret Biblia kwa yale ambayo yameandikwa ndani ya Biblia. Sasa kutokana na hilo andiko ya Warumi tunaona hapa mwenye haki, Biblia yenyewe inasema mwenye haki huanguka lakini huinuka tena. Kwa hiyo si yeye anayezungumziwa hapa katika hii maandiko, kwa sababu yeye amepokea wokovu wa uzima wa milele. Waovu wao huanguka katika maangamizi, wala hawawezi tena kuinuka. Haleluya. Sasa katika maandiko hii ambayo tunasoma, tunaona kwamba mwenye haki anaweza kuanguka si mara moja tu, bali hadi mara 7, na Mungu humupa uwezo wa kuinuka tena. Na maandiko hayo hayo yanasema muovu wakishaanguka hawawezi tena kuinuka milele. Hivyo ndivyo tuna interpret the scripture. Acha nigusie sasa walioangaziwa. Hapo turudi tena hapo juu kwenye nuru. Wamekuwa wameangaziwa. Wameangaziwa. Unasikia, wameangaziwa. Tukisoma kitabu ya Yohana sura yake ya 8 mstari wa 12 nasema, Yesu akasema tena nao akisema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Unaona, katika uumbaji kuna sheria za kuzaliana kwa kila aina. Yaani mbegu ya ngano haiwezi ikatoa magugu, mbegu ya magugu haiwezi ikatoa ngano. Na hiyo sio jambo la kawaida kwamba watoto wake Mungu, watoto wa nuru, wawe tu wameangaziwa alafu nyuma wakageuka giza. Sababu Bwana Yesu yeye anaitwa ni Baba wa nuru. Yeye ndiye nuru kuu, nasi ni nuru ndogo ndogo. Ukisoma kitabu ya Yakobo sura yake ya kwanza mstari wa 17, huyo huyo Yakobo anasema, kila karama njema na kila kipawa kamilifu hutoka juu, hushuka kutoka kwa Baba wa mianga. Highlight hiyo, Baba wa mianga, ambaye hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka kwake. Kwa mapenzi yake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tupate kuwa kama matunda ya kwanza ya viumbe vyake. Mwanga anazaa mwanga. Flesh give birth to flesh, spirit give birth to spirit. Lakini katika Waebrania wao sio nuru, wameangaziwa tu. Unaelewa? Hivyo ndivyo tunaelewa maandiko sisi wakati tunafundisha. Tunachukua hii tunaangalia mahali ingine, hapana kuweka tu mawazo yetu hapo hapo. Na Yesu alisema nao akisema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hatembei gizani, bali atakuwa na nuru ya uzima. Sasa napenda kuweka hii wazi, sababu hii haimaanishi kwamba ukiwa Mkristo huwezi kutembea nje usiku. Hapana. Bwana aliposema yeye anifuataye hatembei gizani, alikuwa akizungumza kuhusu nuru ya maarifa. Giza linawakilisha ujinga na nuru inawakilisha ufunuo wa ukweli. Sasa hapo tunaona Waislamu, sababu imani ya Waislamu, Mtume Muhammad suhala watahala anasema yeye hajui mahali anaenda na hajui mahali wanaomfuata wanakwenda. Hiyo ni imani ya Kiislamu.
Sasa Yesu anasema nini? Yesu anasema aliye gizani hajui mahali anakwenda, lakini yule aliye ndani ya nuru anajua mahali anakwenda. Na hapa ndipo tunaona tofauti ya Mkristo wa kweli na yule ambaye tu ni mtu wa dini. Mkristo wa kweli anajua mahali anaenda, na mtu wa dini ambaye hajaokoka hajui mahali anaenda, sababu anatumia imani ya Kiislamu ambao wanasubiria kukuwa judge mwisho wa dunia ili wajue kama watenda mbinguni wala hapana. Lakini sisi ambao tuko ndani ya nuru tumeshajua mahali tunakwenda. Hiyo ndiyo tofauti. Soma Mathayo 5 sura ya 14, inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Nuru uzaa nuru, roho uzaa roho. Hapa si kwa wale ambao wamezaliwa kwa mambo ya kimwili, lakini kwa wale ambao wamezaliwa kwa njia ya kiroho. Nuru ambayo tunaongelea hapa ni maarifa. Tumepata hiyo mwangaza sababu huyo Roho Mtakatifu ndani mwako atakupatia sauti ambayo inasema wewe ni mtoto na yeye ni baba, ukilalamika Abba Father, Abba Father. Na hakuna mzazi ambaye atamfukuza mtoto wake nyumbani sababu alikuwa na tabia mbaya. Wewe ambaye ni mwanadamu, mtoto wako akifanya shida, akifanya kosa, akifanya nini, bado unampenda kama mtoto. Sasa wewe unataka kusema wewe ni mzuri kuliko Mungu? Una tabia mzuri kuliko Mungu? Mungu ni mwenye haki. Makosa yote ambayo tutafanya ameshaiweka kwa mwili wake ambao ni Yesu Kristo, akayatundika hapo, imelipwa na Yesu akasema yote yamekwisha. Hapana nusu, wewe fanya nusu na mimi nimefanya nusu. Hapana. Wewe ukisema unataka kufanya nusu ili utimize yale ambayo Yesu amefanya, ni kama vile unadharau kazi ya msalaba. Mungu ametoka juu mbinguni kuja kukukufia, alafu unasema na mimi nitafanya kidogo. Angalisho sana na yale ambayo tunafundisha. Na angalia maandiko haya. Bwana Yesu hajasema ninyi ni miongoni ya wale ambao wameangaziwa, lakini amesema ninyi ni nuru. Mkristo ni sehemu ya wale walioangaziwa, lakini hali yake haikomi katika kuangaziwa. Yeye anatoka kwenye kuangaziwa na yeye mwenyewe anakuwa mwangaza. Ndio kwa maana wametuambia sisi ni nuru ya ulimwengu. Baada ya kuangaziwa, Mkristo naye anakuwa nuru, anakuwa udiririsho wa hiyo hiyo nuru, na katika kiwango hicho haishi tu kutembea pamoja na Yesu, bali anaishi ndani ya Kristo, sababu yeye ni sehemu ya Kristo. Kristo ni nuru na sisi watoto wake pia ni nuru. Ndiyo maana tukisoma katika kitabu hiyo ya Mathayo 5:14 imeandikwa, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Wale waliangaziwa, wale waliangaziwa lakini hawakuwa nuru. Walitembea na Yesu, walionja yale miujiza ambayo Bwana Yesu alifanya wakati aliwaambia mwende mkahubiri mkaponye. Walionja hiyo vitu, walionja vipawa vya Roho Mtakatifu. Na hapo tunaenda kwa hiyo sasa, walionja. Sikiliza vizuri ndugu zangu, maandiko yanasema wameonja neno njema la Mungu. Ni kweli. Sasa mtu anaweza kuonja bila kula, sababu ukionja uko na uamuzi wa idha kukula wala kutokula kama haupendi. Sasa tuangalie ile ambayo Bwana Yesu anasema katika kitabu ya Yohana sura yake ya 6 mstari wa 51 mpaka 55. Mimi ndimi mkate ulio hai ulioshuka kutoka mbinguni. Mtu akila katika mkate huyu ataishi milele. Tutafute definition ya ataishi milele. Tutafute hiyo definition, ataishi milele. Ni ataishi milele wakati iko sawa, kisha wakati anafanya dhambi tena ile milele inaisha.
Na ndio kwa maana Biblia inasema onjeni muone kwamba Bwana ni mwema. Lakini kama umeonja na kutambua Bwana ni mwema, basi unapasha kumla. Unaweza kuonja usikubali, lakini hapa Bwana hajasema onja, amesema kula. Mtu akila, hakila mkate huyu ataishi milele. Lakini wale wanaozungumziwa katika Waebrania, hao hawakula, walionja tu. Walionja neno njema la Mungu na nguvu za dunia ijayo. Ni kweli walitembea ndani ya huduma ya mitume, wakaona nguvu za Mungu. Wakati walikuja wakasema hata mapepo yalitutii kwa jina lako, sababu walionja hayo vipawa. Ni hao ndio hiyo maandiko inaongelea. Walionja lakini wakaanguka. Na tumeona mwenye haki mara saba anaanguka na mara saba anainuka. Na wale ambao wameanguka hawataweza kufanya upya na kuletwa kwenye toba, kwa kuwa wao kwao wanamsulubisha mwana wa Mungu na kumwaibisha hadharani. Hii inaonyesha tofauti kati ya watoto wa Mungu na wale walio wa shetani. Watoto wa Mungu wanaweza kuanguka lakini watainuka tena. Wakati watoto wa shetani wanaposhindwa mara moja ni mwisho. Hii ndiyo tofauti. Na ndiyo tumeona katika maisha ya Petro na Yuda. Petro alimkana Bwana wetu Yesu. Hiyo siku Petro akasema, hata jina kusema huyo mtu simjue, mara tatu. Lakini Yesu alimlinda tena, na huyo huyo Petro akaendelea kuwa mwanafunzi na akawa tena mkubwa wa wanafunzi. Lakini ukiangalia Yuda aliposhindwa mara moja ilikuwa mwisho. Na kitu ingine ni jambo la kuuliza. Je, Kifaransa imeanza kuingia. Mtoto wa Mungu ambaye ni Mkristo, ambaye ana Roho Mtakatifu ndani yake, ambaye ana Kristo yeye mwenyewe ndani yake, anaweza kumsulubisha Kristo? Anaweza kumsulubisha Kristo? Jibu ni hapana. Si imeandikwa? Tukisoma maandiko sisi sote tunajua imeandikwa kwamba mtu anayezungumza kwa Roho wa Mungu anatambua kwamba Yesu Kristo alikuja kwa mwili. Basi ni wapi ambao atamsulubisha? Hawatuambii kwamba au wameanguka sababu walitafuta wanawake, sababu walikunywa pombe, sababu walifanya hivi, sababu walifanya hivi. Hapana. Walimsulubisha Yesu kwa kumkataa. Wangetambua kwamba Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wao, wangeweza kumsulubisha? Watoto wa Mungu hawawezi kumsulubisha, sababu ni Yesu anakaa ndani mwake. Atamsulubisha tena Yesu vipi? Simoni Petro hangeweza kufanya hivyo. Yohana hangeweza kufanya hivyo, hapana. Lakini Yuda Iskariote ndiye ambaye alifanya hivyo. Na wote ambao walikuwa na hiyo hiyo roho kama ya Yuda ndio ambao walimkimbia Yesu. Na kwa hiyo basi haiwezekani kusema kwamba wale waliomsulubisha Bwana walikuwa wameokolewa na wamepata wokovu alafu wakaanguka. Haiwezekani. Kwa kuwa Walimsulubisha ni sababu Yesu Kristo alikuwa hayuko ndani mwao. Mkristo wa kweli hawezi akamuweka Bwana wake Yesu uchi hadharani. Tusome Yohana sura yake ya 6 mstari wa 65 mpaka 70. Kisha akaendelea kusema, ndiyo maana nilikuwa nawaambia, hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa Baba amemuwezesha. Tangu wakati huyo wengi wa wanafunzi wake walirudi nyuma, hawakumfuata tena. Ni hawa ndio hiyo kitabu inaongelea. Yesu akawauliza sasa, tusikie sasa wale ambao wamepata Roho Mtakatifu, wale ambao ni hata walikuwa hawajapata Roho Mtakatifu lakini walikuwa wameitwa ili ya kuokolewa. Tusikie vile wanavyosema. Yesu akawauliza wale 12, nanyi hamtaki kuondoka pia? Simoni Petro ambaye sasa ni mbegu ya Bwana Yesu akamjibu, Bwana, tuende wapi? Wewe una maneno ya uzima ya milele. Tumeamini na tumejua kwamba wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, je, si mimi niliyowachagua nyinyi wa 12, na mmoja wenu ni pepo? Naona ni mapepo ndiyo yanamtoa Bwana wao hadharani na kumsulubisha. Sio Mkristo ambaye alipewa wokovu kisha akaanguka. Tujifunze kusoma neno vizuri. Na hii mimi nafanya hivi, roho inakuwa inaniuma, lakini nataka kuwasaidia watumishi wenzangu. Tujifunze neno la Mungu. Tusiwe wavivu wa kusoma kisha tunaanza kuwaza. Unasoma ka Bible verse kadogo, unawaza sasa kama ni 30 minutes. A verse out of context become a pretext. Kumbukeni hayo. Na kwa nini hao walitoka na wakaenda? Tunapata jibu hapa. Yohana wa kwanza sura yake ya 2 mstari wa 19. Waliondoka kwetu lakini hawakuishi kweli kwetu. Maana kama wangeishi kweli kwetu wangekaa nasi, lakini kuondoka kwao kulionyesha kwamba hakuna hata mmoja aliyeishi kweli kwetu. Sasa tumeona jinsi Wafarisayo walivyomtendea Bwana, walimtendea mabaya, na wengi wao wakati Yesu alikuwa anaongea nao walianza kumwambia, sisi tungekuwa wakati mababu zetu walikuwa wanawatesa manabii, sisi hatungelifanya hivyo. Hawakujua kwamba yale ambao wako wanamfanyia Kristo ni mamoja na yale ambayo walikuwa wanafanya hivyo, sababu doctrine ya Kristo wameipinga. Hawafundishi doctrine ya Kristo. Hakuna tofauti ya wewe ambaye haufundishi doctrine ya Kristo na wale ambao wamemsulubisha. Nyinyi wote mnafanya kazi moja. Kumsulubisha sio mpaka kumweka msalabani tu. Wakati unafundisha maneno ambayo Yesu hajafundisha, uko unamsulubisha Bwana Yesu. Wakati amesema umeokolewa kwa neema, si kwa matendo, lakini kwa kipawa cha Mungu. Tena hiyo ni zawadi umepewa. Wao unasema hapana, tunapasha kufanya kazi ili na sisi tupate hiyo wokovu. Tunapasha kuishikilia wokovu. Yesu hakukufa sababu ya dhambi zetu. Unamsulubisha Yesu. Tuache kama hatupendi kufundisha neno la Mungu kama ipashavyo, tuache. Sababu Yakobo 3 anasema sisi ambao tunafundishwa tutahukumiwa zaidi. Tusijitumetume tu kufundisha na tujaelewa neno vizuri. Mimi niko nataka kuwasaidia ndugu zangu, ni sababu tu niko mweusi. Ningekuwa mzungu na kuletea hii habari pengine ungenisikia. Bwana Yesu atusaidie sana. Basi nawaza nimejibu hilo jibu hapo. Mimi naamini kwamba Mkristo hawezi akapoteza wokovu. Ni kama vile akiingia ndani ya safina ya Musa, ambayo ni Yesu, Ni Mungu ndiye anafunga hiyo mlango, na hakuna mtu anaweza akatoka. Hakuna mtu anaweza akakupokonya kwenye mikono yake. Wewe unasema hapana, tunaweza tukaruka sisi wenyewe kutoka kwenye mikono yake. Yeye anasema kondoo wangu wakiwa 100, mmoja akipotea, mimi naenda kumtafuta na muweka kwenye bega langu. Wewe sasa uko na nguvu ya kukimbia mchungaji. Na kati ya kondoo na mchungaji ni nani anasafisha mwingine? Kazi ya usafisho, kazi ya kutakasa ni Yesu anayafanya. Ni hiyo ndiyo shida yangu mimi na watumishi wengi. Nyinyi mnataka kuachia kazi ya utakaso kwa watu wenyewe, wajichunge, washike imani, wafanye hivi. Hapana. Kazi ya kutakaswa ukiangalia kwa Biblia yote ni Yesu ndiye anatakasa. 1 Thessalonians 5:23, sanctify them. Nani inasema? Now may the God of peace himself sanctify you completely. May your whole spirit, soul and body be preserved blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. Kisha ukiendelea nasema, he who calls you is faithful and he will do it. Sio kazi yako wewe, he will do it. Yesu anasema you are already pure because of the word that I have spoken to you. Tena anasema I sanctify myself for them so that they can be pure like I am pure. Tuache kuambia watu mujichunge, mujifanye hivi. Tuko tunaweka kwa hiyo dhambi ya uhuru, the sin of independence. Sin of independence is no bad to be independent. Lakini wakati unakuwa independent kwa kutaka kushika sheria za Mungu ili ufikirie haki ya Mungu kwa matendo yako binafsi, hapo ndipo unaanguka. Mungu ni mwenye wivu sana, hapendi na anachukia sana kazi ya mikono ya mwanadamu. Wakati alikuwa anamwambia Gideoni, hapana, una maskari mengi, punguza, sababu au maskari wakishinda watawaza wameshinda sababu ya nguvu zao, sababu ni wengi. Nataka wale wachache ambao mimi nitatumia na waone kwamba ni mimi ndio nimefanya kazi, hapana wao. Mungu resist the proud and give grace to the humble. And I resist the proud and give grace to the humble. That's the story of the tax collector and the tax collector and the Samaritan. Huyo tax collector alienda akasema, oh, the Pharisee, sorry. Huyo Pharisee alienda akasema, I thank you, Father of heaven and earth, because I am not like other people, sinners, drunkard, fornicators. Me, I am a religious guy. Look the way I dress. I go to church. I give my tithe. I fast twice a day. I pray every day. Amen. Lakini ule tax collector akaenda akasema, Mungu, I don't deserve even to even mention your name. Nionee huruma. Hiyo ni Yesu akasema nini? Huyo tax collector maombi yake haikufika fasi sababu alijipandisha akaomba. Huyo Pharisee pia, sorry. Lakini huyo tax collector maombi yake ilisikiliwa na alikuwa justify. Unajua maana ya kuwa justify? He went home as if he has never sinned even once in his life. He was justified. Sababu gani? Sababu alitambua kwamba kwa matendo yake ya kidini hawezi kupata wokovu. Hiyo ndiyo maana ya sheria na neema. Neema uja wakati mwanadamu anaacha kufanya matendo ya sheria. Grace comes when human works end. Naachia hapo. Mbarikiwe nyote katika jina la Yesu.